Zinazohusu masuala ya ujenzi ndani ya wizara hii ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, utaratibu wetu utakuwa ni wa Force Account. Unanisikia vizuri? Utaratibu ni Force Account. Kibali cha kwenda kwa mkandarasi kitoke katika kwa mawaziri, kwa sababu mwisho wa siku anayekuja kubeba dhamana ni mimi. Nadhani wengine mlikuwepo pale jana. Aliyepewa jukumu hakuwa mganga mfawidhi, alikuja akapewa jukumu, sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi natoa maelekezo Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Idara Kuu ya Afya, ujenzi wowote ambao unataka kuendelea katika taasisi zetu za wizara nje ya utaratibu wa Force Account, naomba mawaziri tushirikishwe ili tuje tuangalie kwamba hiyo thamani tutakayopata katika kutumia mkandarasi badala ya kutumia mafundi wetu.
Kwa mwaka wa 2017-18 chuo kilitekeleza mradi wa ukarabati wa mabweni mawili, vyoo viwili na ujenzi wa karo kwa mfumo wa Force Account wenye gharama ya shilingi milioni 152,398,896 ambao ulisimamiwa na Chuo cha Maendeleo ya Jamii na Ufundi Misungwi. Mradi huu umekamilika. Katika mwaka wa fedha 2017 chuo pia kimeendelea kufanya shughuli za maendeleo na mojawapo ni ya ujenzi wa kibanda cha kisima, kibanda cha pampu ambacho kimegharimu 3,412,310. Ujenzi huu unasimamiwa na Chuo cha Maendeleo ya Jamii na Ufundi Misungwi. Kama ulivyotembelea katika eneo la mradi, mradi bado unaendelea na tunatarajia ndani ya wiki 2 zijazo tutakuwa tumekamilisha shughuli hizo.